Idara ya usalama kaunti ya Busia imeamuru machifu na manaibu wao kuhakikisha kuwa wanafunzi wote, wakiwemo wale ambao walijifungua au ni wajawazito, wanarejea shuleni kuanzia Jumatatu ijayo, huku ikitishia kuwatia mbaroni wazazi ambao hawatapeleka watoto wao shuleni. Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti ya Busia eneo bunge la Matayos, Kipchumba Ruto, ambaye ameelezea kuwa serikali ya kitaifa imeweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi na walimu. Aliongezea kuzungumza na waandishi wa habari akisema kwamba afisi yake kuwa tayari idara hiyo imeamuru maafisa wa utawala nyanjani kuhakikisha kuwa amri hiyo inatekelezwa. Amesema kuwa wazazi ambao watadinda kuwapeleka wanao shuleni watakabiliwa vikali kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kukamatwa na kushtakiwa.
We also appeal to all stakeholders in those schools to assist the schools, to team up with the board of management in all those schools, now to team up with all the assistant chiefs, Nyumba Kumi, assistant county commissioners, and make sure they flush out all the students, all the pupils, to make sure they'll be in schools. Wote warudi shuleni bila wasiwasi. Na tutakuwa tunahitaji reports kutoka chiefs and assistant chiefs from all those schools to report to us so that tujue kila mwanafunzi ameingia shuleni ama hapana. Na hiyo report tutapata every saa 3 asubuhi. Wale ambao hawatapatikana kwa shuleni tutatafuta, tutatumia kitu tunaita scorched earth policy kutafuta kuhakikisha watoto wamerudi shuleni wote.